Mimi nimepata malalamiko kwamba bandari yetu haina ufanisi na uchumi wa Zanzibar unategemea bandari, na kama ufanisi haupo bandarini, maanake tunaathiri uchumi wote wa nchi. Sasa maelezo haya mnayonipa hayaonyeshi kama kuna jitihada za kutatua tatizo.
Ziara hiyo ya Dr. Hussein Mwinyi ni ya kwanza kuifanya mara tu baada ya kushika wadhifa wa kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo amefika bandarini hapo kujua sababu zinazopelekea kuchelewa kushushwa kwa mizigo, mrundikano wa makontena pamoja na meli kukaa muda mrefu nje ya bandari hiyo.
Bado tuna makontena yanajaa humu ndani, nyie mkisema, nipe mfano, kuna meli zinakuja zinakaa nje muda mrefu sana. Matokeo yake wameamua wasije, wanashusha Dar es Salaam, wanashusha Mombasa. Kwanza tunakosa biashara. Pili, mizigo ya wafanyabiashara wetu hapa inakuwa ghali sana, kwa sababu inabidi ishushwe sehemu ipakiwe tena kuletwa huko. Lakini tatu, biashara haiwezi kufanyika ikawa mtu anasubiri miezi 4 ndio apate mzigo wake. Nyie hayo hamyajui?
Tunajua.
Mnayajua. Mmechukua hatua gani?
Pamoja na hayo, Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza kuwa kumekuwepo na changamoto ya kupanda bei kwa bidhaa kiholela kutokana na utendaji wa bandari.
Watu wameacha kuleta mzigo kwa sababu unapoleta mzigo alafu ukabidi ukae nje muda mrefu, watu hawashushi Zanzibar, wanashusha kwingine. Moja. Pili, biashara zetu zinakuwa gharama kubwa. Yaani ile extent ya kufanya biashara hapa Zanzibar inakuwa ngumu, kwa sababu ukishaleta mzigo leo, ukitaka container nyingine ije, basi usubiri miezi 4 kwa sababu ya congestion ya bandari.
Akitoa maelezo, mkurugenzi mwendeshaji Juma Sururu Juma amesema kuwa miongoni mwa sababu zinazosababisha kuweko mlundikano wa makontena bandarini hapo ni kuchelewa kwa baadhi ya wafanyabiashara kutoa mizigo yao pamoja na masuala mengine ya kiofisi.
Mizigo mingi ni ya watu mmoja mmoja au kikundi cha watu, kwa hivyo wao wenyewe wanakuwa wanachelewa documentation au wenyewe na uwezo wa kujichanga ili kulipia zile gharama za container.
Kwa hiyo sio tatizo la bandari.
Sio tatizo la bandari.
Naye kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Ali Haji Haji ameeleza kuwa katika kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo lilipatikana eneo la Maruhubi kwa ajili ya eneo la makontena, yaani bandari kavu, na ndilo linalokusudiwa kulifanyia shughuli hizo, ambapo Rais Dr. Hussein akafanya ziara katika eneo hilo.
Mnasema best location ni hii.
Ndio.
Tukiamua kwamba muendelee, mta increase efficiency ya kule.
Tunategemea tuta increase bila shaka.
Usitegemee, nipe uhakika.
Tuta increase, Mheshimiwa Rais, tuta increase.
Kesho saa 3 nyinyi nyote, katibu mkuu wa hazina, katibu mkuu wa mawasiliano waje.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.